Kwingineo ambapo michezo ya shule za sekondari muhula wa kwanza imeingia siku ya tatu hii leo katika kaunti ya Machakos. Shule hiyo ama shule leo zimemenyana katika riadha, kuogelea na vilevile mechi za mwisho za awamu ya makundi. Tunaungana moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia ambaye yupo katika eneo la Machakos atujuze kuhusiana na ni yapi ambayo yanajiri katika awamu hiyo ya michezo katika shule hizo za sekondari. Davis.
Shukran sana mwenzangu Hadi. Hapa kubwa tuko katika uga wa Machakos na kaunti ya Machakos. Shughuli kubwa hapa ni kuweza kushughulikia kuna kwamba michezo ya shule za upili ambayo inafadhiliwa na Brookside mula wa kwanza basi inaweza kufanikishwa, na hii leo ni siku ya tatu, siku ambayo inaweza kujumuisha vitengo mbalimbali vya michezo, ukizungumzia hatua ya makundi ambayo inakuisha kwa baadhi ya mechi, ukizungumzia mchezo wa vikapu, mchezo wa raga, mchezo wa handiboli. Na pia hii leo tupo hapa katika uga huu tukiangazia hasa riadha, na pakubwa hii leo mbio za riadha zilizofungua siku katika uga huu wa Kenyatta basi zilikuwa mbio za kilomita 10 ambapo Cornelius Kipkosgei kutoka shule ya upili ya Kimoton eneo la bonde la Ufa akiweza kutoa ushindi ndani ya muda wa dakika 31 sekunde 21.73, akifuatiwa kwa ukaribu na mpinzani wake ambaye alikuwa Festus Kimuro kutoka shule ya upili ya Sinon katika eneo la bonde la Ufa akiweza kuweka muda wa dakika 31 na hapa sekunde 16. Aliyemaliza tatu bora na kufunga mabano hayo akiweza kunyakua nishani hasa ya shaba alikuwa Calvin Muthi aliyeweka muda wa dakika 31 sekunde hasa 47.76. Mbio ambazo zinaendelea sasa hivi ni hasa mbio za chipukizi ambao wapo katika hatua ya mchujo, mbio za mita 100, na hapa sasa baada ya pale tutakuwa tunasubiria kwanza wanaingia katika nusu fainali, manake hapa tatu bora kwa kila, kwa kimombo wanasema kwamba hits, kwa kila hit tutakuwa tunapata tatu bora ambao wanadunda katika nusu fainali, na baada ya nusu fainali basi tutakuwa tunatarajia kwamba wote hawa wanaingia sasa katika fainali ngarambe ambayo itakuwa inawakutanisha mibabe hasa katika michezo hii ya shule za upili mula hasa wa kwanza. Na ikumbuke kwamba katika mbio hizi za mita 100 kwa chipukizi, Brian Onyango kutoka eneo la kule magharibi, kaunti ya Bungoma, anashikilia hapa rekodi baada ya kutoa ubingwa katika mashindano ya mwaka jana mula ya kwanza yaliyoandaliwa katika eneo ama kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, mashindano ambayo pia alishuhudia ushindani mkali. Kama mwelekezi mpiga picha wangu Stanley Mbishu atakupa picha taswira kamili. Upande mwingine pia kuna kikundi cha chipukizi wengine ambao wanajiandaandaa, wanajipasha pasha kwa ajili tu ya kutimka sekunde chache zijazo. Ndio hali ilivyo katika uga huu wa Machakos, na pakubwa idadi kubwa ya mashabiki imeweza kujitokeza wakiweza kushabikia mashindano haya, na wengi wao nikizungumza nao tu pembeni walikuwa wananiambia kwamba mashindano haya kila mwaka, kila makala yanaendelea kushuhudia ukomavu ambao hasa unaweza kuletwa na ushindani ambao unaweza kuchangiwa na shule hizi ambazo zinatoka sehemu tofauti tofauti kuweza kusaka eti ubingwa katika mashindano haya ya kitaifa. Ikumbuke kwamba basi iwapo utaweza kutoa ubingwa katika hatua hii ya kitaifa, utakuwa unajikatia nafasi kuweza kushiriki mashindano ya kanda ya Afrika Mashariki ambayo yatakuwa yanaandaliwa kule Kampala, Uganda, mashindano ambayo yatakuwa yanaleta timu tofauti tofauti kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Na ikumbuke kwamba pia mula wa pili kuna mashindano hasa wanasema kwamba ya mipira ama ball games ambayo sasa watakuwa wanajumuisha pamoja na yale ambayo yaliandaliwa mula wa kwanza, mula wa pili, alafu moja kwa moja Kenya tunatuma vikosi vyetu kutoka shule za upili kuweza kutuwakilisha. Na pia ikumbuke kwamba basi tukiweza tu kuangazia katika mashindano ama mbio za mita 1500 hapo awali kwa wanaume tuliweza kushuhudia Ezekiel Kipkorir kutoka Shule ya upili ya Anderson upande wa bonde la Ufa akiweza kutoa ubingwa. Ezekiel Kipkorir ana umri wa miaka 16 na anashiriki mashindano haya kwa mara ya pili baada tu ya kumaliza katika nafasi ya tatu mwaka jana, akifuatiwa naye Denson Kiplagat katika mbio hizo za 1500 kwa wanaume, ambaye alinieleza kwamba anayemchochea zaidi, motisha zaidi kila siku ni Asbel Kiprop, na kabla ya kuweza kutoa katika mashindano haya aliweza kukutana naye, wakazungumza kidogo, akampa ushauri na akamwambia, bwana, eti nenda utese kisha urejee unipe tabasamu kutokana na ushindi wako. Ndio hali ambayo inaendelea katika uga huu, na pakubwa tutakuwa tunakujuza yote ambayo yanajiri. Kumbuka kwamba pia mashindano ya kuogelea yanaendelea, na katika taarifa zetu za zijazo basi tutakuwa tunakupa mtazamaji matukio na matukio na kina chake. Kwako Hadia studioni.
Barabara, mwenzangu Davis Mberia amekita kambi katika uga wa Machakos. Atakuwa anafuatilia mashindano hayo ya michezo katika shule za upili na kutujuza ni yapi ambayo yameibuka. Tunatakia kila la heri wale washindani katika nyanja mbalimbali za spoti ambao wapo pale na